Rais huyo ambaye ameambatana na mkewe ameongozana pia na kundi la wafanyabiashara kutoka nchini kwake, ambapo baada ya kuwasili uwanjani hapo, mbali na waziri mkuu amepokelewa na waziri wa mambo ya nje na kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na vikundi mbalimbali vya burudani. Lengo la ziara hiyo ya siku mbili ni kuendeleza ushirikiano kati ya Uturuki na Tanzania, ikiwa ni pamoja na kupanua fursa za uwekezaji. Akiwa nchini atashuhudia utiaji saini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na atakutana na kuzungumza na Rais John Pombe Magufuli.
Ni mapokezi ya awali ya Rais wa Uturuki ambaye amewasili katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.